Tunapenda kuchukua nafasi hii mimi kama msemaji mkuu wa Team Samatta, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa nguvu, afya na kuweza kufika mahali hapa. Lakini nikiwa kama msemaji pia nikielezea timu yangu, tumejipanga vizuri kabisa. Vijana wangu wako hoteli mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Huyo kijana wangu Kaseja ambaye ndio golikipa, huo ulalaje kwenye hoteli sijai kuuona. Yaani kama akajimanua, yani anajisikia raha. Na kama mnavyojua Kaseja ni mdakaji mzuri sana, na nilimwambia kabisa kwamba nakuomba ukiwa pale golini kwako, mchezaji yoyote wa upinzani asikuone kama yeye ni golikipa, aone kama ameweka container kwenye goli. Kwa kila kipiga mwamba ni uwanjani, kazi ipo. Kuna kijana wangu mwingine pia Chuji. Chuji kama mnavyomjua, nimemkamua sasa hivi yuko vizuri mweupe. Kwa hiyo mpaka hiyo kesho tarehe 9 atawaonyesha namna gani. Na nikiangalia kwenye meza yangu hapa, kijana wangu Samatta tumemtoa genki mara moja kwa ajili ya kutumikia taifa hili, na kama mnavyojua hii ni mechi ya hisani kwa wasanii pamoja na wanamichezo katika kuchangia elimu Tanzania, kuchangia madawati watoto wasome. Kama unavyojua tena, baba ukiwekewa chakula kwenye meza alafu ukala chote hujabakisha, maana yake unafananisha wewe kama ni muuaji. Mzazi lazima unapopata chochote lazima uhakikishe kwa watoto nao wanafanya nini? Wanakula. Kwa hiyo na sisi kwa nafasi yetu kama wasanii na wana michezo na wanamuziki tumeona kwa Mwenyezi Mungu alichotujalia kuweza kupata kipaji hiki, basi tunakitumia kuhakikisha wadogo zetu, watoto zetu wanaona mchango wetu juu yao na kuisaidia serikali katika sekta ya elimu. Lakini kwa kuwa msemaji pia nimepata bahati nyingi sana, kwa sababu hata kupitia kwenye mtandao wangu pale utaona nimefanya fujo fujo sana, nimeonyesha kwamba nina uwezo wa mpira. Mimi ni sio msemaji tu, mimi ni msemaji afu pia ni mchezaji. Ehe. Imefikia hatua mimi wamenifananisha mpaka na Manara kwa kuongea. Kwa hiyo kama mimi nimefananisha na Manara, maana yake Manara na wakati mgumu na kibarua chake. Kwa hiyo nategemea Mo pia atanitafuta mimi, nitakava nafasi pale. Ehe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaomba sana, na ukizingatia tuko kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Ramadhani hii itakuwa ya furaha kwa Watanzania wengi. Mje pale Taifa kuangalia mpira na furaha na mziki, kwa sababu tutahitaji, hata ukizingatia kiingilio ni kidogo sana. Ni aibu sana ukisema 2000 hauna, ni aibu, fedhea. 2000 kwa watoto, 2000 kwa mtu mzima, ukitaka VIP shilingi 3000. Kwa hiyo mkija pale mtapata burudani zote. Na mimi mwenyewe sisi warusha midomo, mimi pamoja na jirani yangu pale Mpoki Team Kiba, ambaye mpaka sasa hivi kwanza kwa mechi tu za nje nishamfunga goli 8. Nimemfunga goli 8, kwa hiyo nataka tu Samatta afunge goli hili moja ikamilike goli 9. Kwa hiyo mechi za nje ya uwanja mimi nishashinda, na nategemea zaidi uwepo wenu, wale wapenzi wa mpira pia wapenzi wa muziki, mje pale, tutaona wasanii wengi, tutaona wana michezo wengi sana wakiwafurahisha. Na game yetu kama unavyojua inaanza saa 9 karibia na nusu hivi, si ndio? Kwa hiyo utapata hata muda kidogo somu yako kuja kuikazia pale kiwanjani kidogo. Ikifika 10, 11 unaenda nyumbani, unaenda naye kufinya. Mimi sina mengi sana, ni hayo tu. Lakini katika listi yetu hii ya uwanjani pale tuna refari. Mimi nataja kabisa refari yetu anaitwa Bwana Osman Kazi. Nafikiri mnamfahamu. Pale yani ana pumzi kama unaweza kumfananisha kama na mbwa koko. Alafu kuna line 1 kuna blaza anaitwa Kennedy Samson, line 2 kuna Abdalla Solega, na pia yule yani kocha wa mezani.
Mwamuzi wa mezani.
Mwamuzi wa mezani. Sasa ulikuwa wapi sasa?
Si ndio nimekutumia.
Anaitwa nani?
Si unaye jina wewe?
Eti jina liko wapi? Anaitwa Odeni Mbaga. Na kamisa anaitwa Sijali Mzeru. Hao ndio watakokuwa waamuzi wetu wa mechi hapo uwanjani. Mimi nawasisitiza sana kwamba mje kwa wingi, mje vya kutosha, sio tu mpate kuona mpira uwanjani, mtaona pia na utupiaji wa maneno, maana sisi ni fundi wa maneno. Kwa hiyo wanasemaga wenyewe kwamba ukipata nafasi, au wale watu wa Zanzibar wanasema waala ni wasalan, kura omba koramsa wa hamsini mafili ja ila wa polisi, santanali halala lau kana tambara kuru duala dawa, kila kilicho na duara ni dawa ya akhira. Kwa hiyo mfike kwa wingi, Mimi kwa hayo machache niseme asante sana na niende kwa ruhusu wenzangu waendelee kuongea.